Kwa ajili yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Amani, amani rohoni, nina amani rohoni mwangu. Furaha, furaha rohoni, ninafurahi rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni
Mwangu.
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Neema, neema rohoni, nina neema rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, yatakushuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, atakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Rehema, rehema rohoni, nina rehema rohoni mwangu. Ushindi, ushindi rohoni, nina ushindi rohoni Furaha, furaha rohoni, ninafurahi rohoni mwangu.
Mwangu.
Amani, amani rohoni, nina amani rohoni Haleluya.
Mwangu.
Karibuni sana kwa Mungu, tuanze kwanza ibada za Yesu Kristo Masaya. Na Yesu Kristo siku ya leo, siku ya Sunday. Karibuni sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye ambaye ametuwezesha leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jamani, ikiwa Yesu Kristo amekupa zawadi ya uhai, hata Masaya ametuhifadhi wiki nzima, ametukutanisha mahali hapa tena madhabahuni pake. Tunao uhai, tunao uzima wa Yesu Kristo. Jamani, tumshukuru Mungu tu. Tuweze kusema ya kwamba jamani, Yesu Kristo ni mzuri sana. Amen. Tumemuona akitenda makuu wiki nzima, ametulinda, ametuhifadhi, ametupa zawadi ya uhai. Mwanadamu, mwanadamu, utampa mlipa Mungu nini kwa zawadi ya uhai? Zawadi ya uhai, uhai, life. Hakuna kitu naweza ukamlipa Mungu kwa kukupatia uhai wako. Uhai. Amen. Hebu fungua kinywa chako jamani, hata kwa maabudu mshukuru Mungu tu na mwambie Mungu jamani, Yesu ni asante kwa kunihifadhi. Amen.
Amen.
Sauti tatizo leo hii munisamehe, ikienda vibaya ni sawa. Nimekuwa nikihubiri wiki nzima hii, nimekuwa nje nikifanya crusade za Yesu Kristo katika maeneo haya ya Korompoi na maeneo lake huku Kitengela. Amen. Mimi jamani.
Sauti si tangu Tuesday niko nje na mimi usiku jana tukatoka huko saa 2, saa 2 karibia saa 3. Bali tulikuwa kufika ni kutoka na kukuja kesho na kuongea mpaka asubuhi na kutoka huko saa 1. Sinaongea jamani, sauti iko hivyo leo ni sawa, lakini tunasikia sawa. Karibuni sana kwa Mungu. Tuende tumwabudu Yesu Kristo kwa ajili ya maabudu yake. Hata jamani, tuweze kunena na Yesu Kristo kwa ajili ya ibada za leo. Jamani, baba anasema ukifika mahali Mungu yuko, mshukuru tu. Hata jamani, mwambie asante kwa uhai wako, afya kwa kukuhifadhi, kukuondolea magonjwa, kukuondolea matatizo ya mwili wako, roho chafu hazijakuvaa. Jamani, uko salama, tuko na amani Yesu Kristo. Amen. Yesu ni mzuri. Amen.
Amen.
Nimeona njia, njia ya uzima. Nimepata njia, njia, njia,
Nimepata
njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, njia, njia. Nimepata njia, njia Na
ya uzima.
Njia ni njia ya uzima, nimemwona Yesu, Yesu, nimemwona Yesu ni njia ya uzima, nimekuona Baba, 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 nimekuona Yesu ni njia ya uzima.
Yesu,
Haleluya! Jamani, ukipata huyu Yesu umepata njia ya uzima. Njia imejawa na mwanga wa uhai. Amen. Kwa hii njia ni uhai, ni uzima, yaani Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Yaani Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Wakati unapata huu mwanga, hii njia, na upite kwenye hiyo njia, jamani, uko salama. Amen.
Amen.
Nimeipita najua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umepata Yesu Kristo, ikiwa umepata Yesu Kristo uko pale salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe, ndiwe Bwana, ni wewe Yesu wangu.
Ndiwe Bwana, ni wewe Yesu wangu.
Ni wewe, ndiwe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu wangu.
Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe
Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, Ni wewe mwenye uwezo, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe, ni wewe Baba,
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana,
ni wewe, Ni wewe mtawala, ni wewe kimbilio langu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mponyaji, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, Ni wewe Yesu wangu, ni wewe kimbilio, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe waweza wote, Yesu wangu mtawala, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Yesu wangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Mkombozi, ni wewe Bwana, Mponyaji, ni wewe Bwana, uhai wangu, ni wewe Bwana, uhai wetu, ngome letu, kimbilio, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Bwana. Ni wewe Bwana.
uhai wetu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Yesu,
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
Yesu wangu, ni wewe Bwana, Tena tena, ewe Yesu, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, kimbilio langu, ngome letu, watuponya, warejesha, wabariki,
Ni wewe Bwana.
Asante Bwana Yesu kwa kushuka mwenyewe kwa nyayo zako Baba na kutembea Bwana Yesu kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikupe nini? Uwepo wako Bwana Yesu unatosha kwetu, kwa watu wako hata masaa haya. Bwana Yesu, tazama mioyo ya kila mmoja mmoja, unayejua siri za kila mtu ni wewe. Bwana Yesu, mahali huko ufichiki Bwana Yesu, Bwana Yesu huwezi ukafichika hata kidogo. Bwana Yesu mfalme, nasema asante kwa uwepo wako.
Yesu, jina
Hata masaa Bwana Yesu natujua vyema. Bwana Yesu mfalme, anasema ni asante kwa ajili umejawa na ukuu na wema. Hata masaa ya Bwana Yesu mfalme amani, watu wako wanapokulilia Baba, wanapokuita, wanapokushukuru, asante kwa zawadi ya uhai. Bwana Yesu unaniambia ya kwamba mwanadamu hana chochote anaweza kukulipa, ni kwa zawadi ya uhai, ni kwa zawadi ya afya. Hawajangojeka wiki nzima, hawajangojeka mwaka mzima, hawajameza madawa kwa miaka wengine, hata sasa mwingine anakushuhudia ya kwamba ako na mwaka na amesahau na madawa, ni kwake na ni kwa ajili ya wanawake, hata ni kwa ajili ya watoto wake na mume wake vile vile. Bwana Yesu amesahau madawa. Baba, umeondolea wengi matatizo, umeponya wengi Bwana Yesu, matatizo yao umeondoa. Bwana Yesu umewafanya Bwana Yesu viumbe vipya, umewapa uhai kwenye madhabahu yako haya, ikiwa yako na uhai Bwana Yesu umewachilia uhai kwa watu wako, na hata sasa Bwana Yesu nakushukuru ni kwa ajili Bwana Yesu umeondolea aibu. Bwana Yesu, wengine walikuwa na fibroids, leo hii Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya aibu Bwana Yesu ambazo umewaondolea. Yesu wangu, Yesu wangu, niko mbele Baba. Bwana Yesu umewapa jina, Yesu wangu, hata wasio na jina, Bwana Yesu umewapa majina. Yesu wangu, waliokataliwa wamewavisha heshima yako kwa amani. Nasema ni asante kimbilio langu na rafiki yangu, ukayatende makota zaidi, ukayatende hata maajabu yako Baba, hata ni kwa ajili ya masaa haya. Bwana Yesu usiye na umbali, unayejua mioyo kila mmoja mmoja niwe na Bwana Yesu umejawa na uzuri vile vile. Bwana Yesu uko na amani. Yesu wangu, mioyo yetu ikiwa na kushukuru hata ni kwa ajili ya wiki nzima Baba. Bwana Yesu nimekuona kwa amani, ukitenda Bwana Yesu na ukitawala, ukitenda katika maeneo Bwana Yesu kwa amani, ambapo umenituma na madhabahu yako ya Baba. Yesu wangu, nimeona ikikata na ikitawala hata sehemu Baba yangu, nasema asante mtawala wa ulimwengu, na kushukuru hata zaidi ya yote Bwana Yesu na kuinamia. Ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako Bwana Yesu, umejawa na uzuri, umejawa na wema, utakatifu wote ni wako hata masaa haya. Bwana Yesu, tunapoinama mbele zako, tunapokushukuru ni kwa ajili ya zawadi ya uhai Baba. Bwana Yesu, nasema wewe ni Mungu wa ajabu, tenda hata zaidi na zaidi kwa watu wako. Na Bwana Yesu, sikia kilio chao. Yesu wangu, wapanguze hata ni machozi yao Bwana Yesu, na kila mmoja mmoja Bwana Yesu, wape jina wasio na jina, wafiche heshima wasio na heshima.
Tuvue viatu vyote
Yesu wangu, mfalme amani, zaidi yote Bwana Yesu Baba, ukawatajirisha Bwana Yesu, ukiondoa umasikini Bwana Yesu. Bwana Yesu, madeni yote Bwana Yesu ukimalizana nayo kwa utukufu wako, ni kwa ajili ya Bwana Yesu umejawa na uzuri, wema na ukuu na utakatifu ni wako. Yesu wangu, nasema ni asante Baba yangu, ninakuabudu Bwana Yesu, zaidi yote Bwana Yesu, ninakuinamia.
Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe kwa yote. Ukinivua viatu vyote vya uzinifu Yesu, ukinivua viatu vyote vya dhambi zote Yesu, Yesu ukaweza kunifikisha mahali pako, mahali uliopokuwa ukawezesha kusafisha kwa moto wako Yesu. Yesu, nakushukuru na kulitia jina lako.
Usalama wako Bwana Yesu unatosha.
Yesu.
Usalama wako unatosha katika maisha ya kila mmoja mmoja.
Yesu Kristo.
Usalama wako unatosha kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu, kivuli chako na kikafike watu wako hata zaidi na zaidi. Yesu, kwa ajili ya familia zetu Bwana Yesu, kwa wana wetu Bwana Yesu, zao tuko zetu kiwabariki kwa amani. Bwana Yesu, usiye na uhali Baba yangu. Yesu wangu, afikie watu wako hata vile vile Baba yangu. Yesu wangu mfalme, Bwana Yesu, hata katika YouTube Bwana Yesu kawaponye vile Bwana Yesu kwa amani, ukawafikia kimbilio lako na rafiki yangu usiye na uhali. Bwana Yesu, usiye na uhali Baba, usiye na deni, usiye na kabila. Yesu asikiaye lugha zote chini ya jua ndiwe. Bwana Yesu, usiye na mipaka Baba yangu, aliyegawanyisha ulimwengu ni wewe Baba yangu. Nasema ni asante kimbilio lako na rafiki yangu. Nimekuona Bwana Yesu ukiyatenda hata makuu, nimekuona Bwana Yesu ukiyatenda hata maajabu, nikuone hata zaidi na zaidi Baba, ukizidi Bwana Yesu kutenda maajabu na ishara. Yesu wangu, ni kwa ajili ya ulimwengu Baba, ni kwa ajili ya watu wako Bwana Yesu, ni kwa ajili ya huduma yako hii Baba yangu. Nisiwe lakini Bwana Yesu ukawe kwenye macho makali Baba. Bwana Yesu usiyefichika chochote, jifunulie siri zako hata zaidi na zaidi kwa utukufu wa mbingu. Ninakushukuru Bwana Yesu na ninakuabudu. Umejawa na uzuri Bwana Yesu, umejawa na ukuu.
Wema wote ni wako na utakatifu wote ni wako kwa amani. Bwana Yesu, nasema asante kwa utukufu wako, heshima zote na utukufu zikikurudi tu. Bwana Yesu, ukiendelea kwa kusudi wako Baba, nakusema ni asante kwa wema zako za kipekee. Yesu wangu kwa amani, mapango ya Yesu machozi kwa ajili ya familia zao, uzao wa tumbo ya Bwana Yesu, na kila mmoja mmoja Bwana Yesu afunike. Yesu wangu aliyetajwa madhabahuni pako, atakayetajwa kwenye madhabahu haya, kivuli chako Bwana Yesu kikawe juu yake tu. Ni kwa ajili Bwana Yesu kwa amani, kinywa kinachokuita Bwana Yesu, kinywa kinachokulilia mahali ulipo, na Yesu wangu utakibariki Baba. Yesu wangu utampa Bwana Yesu kwa amani. Yeyote yule atakayefika madhabahuni, uliniambia kwa kinywa chako Bwana Yesu, utamfungua yeye Bwana Yesu, na hata na uzao wa tumbo yake Baba. Bwana Yesu, kivuli chako kitakuwa juu yao. Yesu wangu nakushukuru na kuabudu. Wafikie wengi Bwana Yesu kwa amani, walete walio na matatizo Bwana Yesu. Yako Bwana Yesu uliniambia ni kuona matatizo madhabahuni pako, kazi yako ni hiyo Baba, ya kwamba Bwana Yesu utakomboa. Yesu wangu ulimwengu na kufungua. Bwana Yesu, yote yule Bwana Yesu amefika madhabahuni pako. Bwana Yesu, achilia roho ya uhai. Bwana Yesu, afya na maisha marefu, utajiri na ufanisi Baba, watajirisha watu wako Bwana Yesu, watembee chini ya neema yako, waoteshe uzuri wa madhabahu haya, kisima hiki cha uhai Bwana Yesu, wakaonje maji haya. Yesu wangu, yakaone Baba, wakakuone Bwana Yesu, uliye mtakatifu hata zaidi na zaidi, wakakushuhudia Bwana Yesu hata zaidi. Yesu wangu, jinsi ulivyowaponya magonjwa yote Bwana Yesu kwa amani, walivyoponya magonjwa ya figo, Yesu wangu ukawapata viungo Baba, ukawapa magonjwa ya pelvis, Yesu wangu ukaponya uti wa mgongo Bwana Yesu, hata sasa Baba, Yesu wangu kama amani, ondoa umasikini Bwana Yesu, roho ya kukataliwa kwa watu wako, ondoa Bwana Yesu kwa amani, madeni yote ya kila aina Bwana Yesu, ukawafishe roho wako, roho ufanisi na utajiri, vile Bwana Yesu ulivyo Bwana Yesu, ikiwa ni Bwana tajiri, wema wako Bwana Yesu na ukaandamana wao, utajiri Bwana Yesu ukawa wao Baba, wakayaone Bwana Yesu makuu yako, wakayaone maajabu yako hata masaa haya.
Maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Shuka Yesu, shuka kwa maisha yangu, shuka Yesu, ukaingie kwa maisha yangu, ufalme wako ushuke kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu, ukaotesha utamu huu, utamu na uzuri wa madhabahu haya kwa amani. Na Yesu Kristo,
Yesu, utukufu wako ukiniongoza kwa kila njia, mahali popote, nikakanyaga Yesu, nikakanyage kwa uwepo wako Yesu, yote utakavyonena nikakanyage uwepo wako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Mfalme, ukanena kila mmoja mmoja. Yesu wangu, hata kile kinachokaa kigumu machoni pao, Yesu wangu ukasema katika kitabu chako cha Isaya ya kwamba wasije wakauliza hata maswali, wajue ya kwamba na wawe na hakikisho ya kwamba Mungu uliyewaita Bwana Yesu, wote unaowatumia kwenye madhabahu haya, na si kwa yote yule anapotumika hata kwenye huduma hii, ya kwamba Bwana Yesu Mfalme, wanahakikisha ya kwamba Bwana Yesu hata katika wana wa Israeli Bwana Yesu uliwasimamia wewe mwenyewe.
Yesu, uzima kwa maisha yangu Yesu, kila upanga Yesu, maisha yangu, ukikata chochote kinachomea, kikata kazi zote za giza kwa maisha yangu Yesu, ukiondoa yote Yesu, sawa na wewe
Bwana Yesu kwa amani wakujishia ulinzi, wema na utakatifu, ukuu na Bwana Yesu ushindi ukawa ni wao wana wako Israeli. Bwana Yesu, peku yako mwanao Bwana Yesu, hata na sasa Baba kwenye madhabahu yako ya Bwana Yesu, na hata wakitumika Bwana Yesu, na hata tunapotumika kwenye madhabahu haya Bwana Yesu, tunahakikisha maisha marefu, afya, uhai, ulinzi Bwana Yesu, utajiri, ufanisi, ufanisi, upendo Bwana Yesu, neema, kibali Bwana Yesu, pumziko ni kwako madhabahuni pako Yesu wangu.
wakati ulikuwa ni mti Yesu ulioonekana ndio tegemeo inayotokea Yesu. Yesu, upanga wako ukapite ukikata yote katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakushukuru kwa kazi uliyojipatia. Ninakushukuru kwa maisha ya uliyojipatia.
Tutakamilika Bwana Yesu hata kimapato, tutakamilika kindoa, tutakamilika na watoto wetu watakamilika Bwana Yesu kimapato, watakamilika Bwana Yesu kimasomo, watakuwa nyota nzuri tu, ikiwa nyota hizi nzuri Bwana Yesu zimejaa madhabahuni pako Baba yangu Bwana Yesu kwa amani, tunahakikisha Bwana Yesu ya kwamba Bwana Yesu kwako Bwana Yesu ni vyema Bwana Yesu ambavyo vimejaa madhabahuni, ndivyo Bwana Yesu unaviachilia kwa watu wako, kimbilio langu na rafiki yangu, ukayatende hata sasa Baba, na Yesu apate sije katika muda Bwana Yesu akazidi kukushuhudia Bwana Yesu, ape Bwana Yesu kwa amani, neema yako na kibali chako Baba yangu, nasema ni asante, asante kwa mbingu Baba, asante kwa kuhusika kwenye madhabahu haya, asante Bwana Yesu kwa kuhusika pamoja nasi, maabudu haya ni yako Bwana Yesu, Bwana Yesu, na kila kinywa kikakuabudu na kila goti likapigwa na kila ulimi ukakushukuru Bwana Yesu.
Yesu, ukanipa maisha ya giza. Yesu, ukaniweka kwa maisha ya uhai. Wengine wanakanyaga nipite Yesu, lakini ya giza nashukuru kwa sababu hawawezi kupenya upendo wako Yesu kwa maisha yangu. Yesu, upanga wa maisha yangu Yesu, upanga wa maisha yangu, upanga Yesu, wanadamu upanga Yesu, Asante Yesu, jina lako liinuliwe, jina la Yesu likaweze kuokolewa. Yesu, mateso yote kutana na mfalme Yesu, ukashushe nguvu zote ziwezazo Yesu, nikakanyaga ukapatiwa Yesu, ingie pekee Yesu, wewe Yesu, kwa sababu ya uwepo wako Yesu.
Na Bwana Yesu akakukiri na kila ulimi ukakukiri ya kwamba u Mungu juu ya miungu yote Bwana Yesu na utawala, na inama chini ya nyayo zako na kusema ni asante. Jitwalie heshima Bwana Yesu, na ujitwalie zaidi na utukufu. Umejawa na uzuri, umejawa na wema, utakatifu ni wako Baba yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu, na zaidi ya yote Bwana Yesu ninakuabudu.
Yesu, ukashuke kwa maisha yangu, ukajiongoze kwa sababu ya uwepo
Jitwalie heshima Bwana Yesu na utukufu. Yesu wangu ukiwa unatenda hata zaidi na zaidi, umejawa na ukuu Bwana Yesu, umejawa na uzuri.
wako
Jitwalie Bwana Yesu kwa kuwa ndivyo Bwana Yesu ndani yako madhabahuni pako madhabahu haya Bwana Yesu, walete wengi waonje maji haya Bwana Yesu, walete wengi waonje baraka hizi, walete wengi Bwana Yesu Mfalme, wapeleke kazini hata vile vile, walete wengi Bwana Yesu Mfalme amani ya kushuhudia Bwana Yesu, watetee wao Bwana Yesu na wakushuhudie Yesu.
Ukishuka Yesu watoto wote wakaokolewa Yesu, wafikie wako Yesu, nguvu zako zikashuke kwao Yesu, popote chochote wanachokifanya Yesu kikakuwe kimeondolewa kwako Yesu, ukatende Yesu,
Nasema na sasa na karibu kwenye madhabahu yako Bwana Yesu Mfalme, waondoa yote watafute Bwana Yesu, watafuta chochote kisichofaa ndani yao na ukiwavisha chako chema.
Ni watu wako Yesu, ndio tunahitaji unyenyekevu wako Yesu, ndio tunahitaji na ndio tunakuita mahali hapa Yesu, utujaze na nguvu zako, ukatujaze na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, tukiwa hapa Yesu,
Na hata sasa Bwana Yesu nakushukuru. Yesu wangu mfalme amani, fanya ibada hizi mwenyewe, sio mimi ndiwe Bwana Yesu bali mfalme. Mwili huu Bwana Yesu umejawa na wingi mwingi wa neema. Wewe ndiwe Bwana Yesu ndani yangu, nisiwe Bwana Yesu ukawe madhabahu ni yako, huduma hii ni yako Yesu wangu, mwili huu ukawe uhai Bwana Yesu, kanena watu wako, mfalme amani, kimbilio lako na rafiki yako umejawa na wema na uzuri, nisiwe ukawe Bwana Yesu na watu wako Yesu wangu, wafunike na kivuli chako Bwana Yesu, watenge na yote ulimwengu, watenge Bwana Yesu na yote nyumbani, madhabahu ya nyumbani bakie Bwana Yesu mavumbi, watu wako hao wafunike na madhabahu yako Bwana Yesu, ikawalinde wao.
Yesu, hakuna mwingine Yesu, hakuna unayetupatia uhai, unayetubadilisha Yesu, unayetubadilisha Yesu, Yesu, unatupa ukishuka
Yesu wangu ni kwa utukufu wako. Asante kwa alama ya msalaba, asante kwa alama ya Yesu. Nasema ni asante kwa kuwa walinzi wangu wanaohakikisha maisha marefu, wanaohakikisha afya, wanaohakikisha kubarikiwa, wanaohakikisha ya kuishi na watoto wao na vizazi vyao, wanaohakikisha Bwana Yesu.
Iliandikia msalaba Yesu, maisha Yesu,
Nasema ni asante baba yangu, ni asante kwa mama yangu.
Yesu, tunataka zote
Waishi wao wabarikiwe wao Bwana Yesu, ambao wanakusikia wanakutii, wamejipatanisha na madhabahu haya.
hiyo safari tukiinua kufika kwa huo mwisho Yesu,
Bwana Yesu, kivuli chako kiambele na kila mmoja Yesu, kwenye biashara zao, kwenye mapato yao, katika familia zao, shuleni kwa watoto wao Bwana Yesu, nyota nzuri kang'aa juu ya kila mmoja, na Bwana Yesu wakawe watu wa maana, vile vile shuleni wakawe kiongozi.
Yesu, asante Yesu, kupatia kwa madhabahu
Yesu wangu nasema ni asante, jitwalie heshima na utukufu, kimbilio lako rafiki yako katika kazi, wema ni wako na utakatifu.
ukatuwa hai katika Yesu.
Yesu wangu nakushukuru na kuabudu, jitwalie heshima zote Bwana Yesu na utukufu zote zikurudie.
Yesu,
Nasema ni asante ni mtakatifu na kuinua dhidi ya yote Bwana Yesu na kuabudu.
kwa sababu ya wema wako Yesu, chini ya miguu yako Yesu, hivi kiatu nikikushukuru
Bwana Yesu kanitumia kama chombo chako hata na Masaya. Bwana Yesu mfalme amani tena yote. Kwa Bwana Yesu maeneo haya na ulimwengu kote Bwana Yesu, Kenya ikakombolewe kwa amani. Wewe wako katika maeneo ya Korompoi, ukane Bwana Yesu Kitengela, wewe wako ukane Bwana Yesu mfalme katika taifa lako. Lipone Bwana Yesu, wewe ukane Afrika, wewe wako Bwana Yesu ukane ulimwenguni. Mtakatifu Bwana Yesu umetawala uko na wema, uzuri ni wako Bwana Yesu ni wewe. Yesu wangu madhabahu yako tawala yazidi kutawala vile vile, na ikatawala hata katika sehemu zote Bwana Yesu za ulimwengu na pembe zote za ulimwengu.
Masaa haya kuwapatia mwangaza utokao kwako Yesu, ukitwako
Yesu nasema ni asante kwa kumetawala ujuzi wema wako wote ni utakatifu. Yesu isiwe ukawa Bwana Yesu nitumie kama chombo tu.
Asante Yesu,
Bwana Yesu nipatie watu wako wafikie Bwana Yesu, wafikie chini yako Bwana Yesu, wafundishe neno lako lililo hai Bwana Yesu, ikawa amani kwa kuwa umetawala kwa wema na utakatifu wote wako Bwana Yesu. Nasema asante, nitumie tu kama chombo, nisafishe Bwana Yesu, nisamehe yote na ukaribishe Roho wako, hata neema yako hata zaidi ikabubujike ndani yangu Yesu, isiyefichika hata Bwana Yesu katika Bwana Yesu ratiba yako yote hii Baba yangu nisiwe ukawa mfalme amani.
Yesu, ukatulishe Yesu,
Hata sasa Bwana Yesu, injili yako kipindi kile chako, kipindi cha pili chako Bwana Yesu, utakapo Bwana Yesu hubiria watu wako injili yako Yesu wako wafundishe neno lako mwenyewe Bwana kwa utukufu wako, kinywa chako mwenyewe Bwana Yesu, wasomee injili yako, wafundishe mwenyewe kwa kuwa Bwana Yesu mafundisho yako.
ukayaongoze maisha yao Yesu, ukiwa jina la Yesu. Yesu, tujaze na utokao
Rabi nasema ni asante mtakatifu, jitwalie heshima na utukufu uliye mtakatifu hata zaidi na zaidi. Yesu wangu nasema ni asante, uliye mtakatifu ni asante, heshima zote ni zako na utukufu zikurudie. Bwana Yesu afundishe injili yako iliyo hai Bwana Yesu, vile vile Bwana Yesu.
Jina lako liabudiwe
Yesu kawaoje mwenyewe ukanipatie vitabu vya kila mmoja mmoja, nami Bwana Yesu nitazisoma kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, uliye mtakatifu na asiyefichika, ujuaye Bwana Yesu yote, wewe ndiwe mwanzo na wewe ndiwe mwisho.
tena Yesu, Yesu, tenda kwa tenda kwa wazazi wetu, tenda kwa watoto wetu, tenda kwa walimu shule Yesu, ukawajalie, ukawafungulie zaidi Yesu, tunapokuwa njia zako Yesu, ukatuongoze Yesu kwa madhabahu yako, ukatuongoze Yesu kwa baraka zako Yesu, nene Yesu, tukiwa
Baba yangu, hakuna chochote kilicho kwako na hakuna chochote kitakachokuwa zaidi yako. Ukatawala Bwana Yesu, nakushukuru, heshima zikurudie na utukufu. Ratiba yote Bwana Yesu iko mikononi mwako kwa amani. Nena Bwana Yesu hata sasa, nena nasi Bwana Yesu, kila mmoja mmoja Bwana Yesu kwa amani. Jikunulie Bwana Yesu siri zako Bwana Yesu kwa watu wakufunulie, hata Bwana Yesu kwa amani wanapotumika kwenye madhabahu haya Bwana Yesu wafunulie siri zako Bwana Yesu katika utukufu wako wazikishe katika kiwango kile Bwana Yesu unachopenda wajue madhabahu vile vile Bwana Yesu wafunulie tu utukufu wako Yesu nasema asante.
kwa hii safari Yesu, wewe ndiwe kiongozi katika jina la Yesu Kristo. Tuko kabisa zote, baraka zote zikafike kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tukuka zaidi na wema wako ukatue kwetu katika jina la Yesu Kristo.
Utakayekuwa macho na madhabahu atazame hata sasa, hata sasa.
Yesu,
Yesu umefunulia watu kwa madhabahu wote. Yesu ulionyesha vitu vyako vya kutisha na unayafanya kwa kuwa huduma ni yako Mfalme, ambao uko kwenye madhabahu haya siku ya leo.
Yesu, ufalme wako sauti yako
Funga macho yako, hebu tazama madhabahu. Mungu mwenyewe amefunga madhabahu yake, anasema nyuma yaone hata sasa hivi.
Asante Yesu,
Hebu funga, tamani kuona madhabahu, tamani kuona madhabahu, tamani kuona madhabahu sasa hivi. Mungu mwenyewe amefunga madhabahu yake, jamani, siku tu haya. Amen. Siku tu haya.
Mungu amefungua madhabahu mwenyewe, ambaye anaweza tazama madhabahu. Hebu tazama madhabahu, tazama madhabahu, tazama madhabahu. Mungu mwenyewe amefungua madhabahu yake, atamani waonyeshe kitu vyake. Angalia madhabahu tu kama uko hapa. Hebu tazama madhabahu. Mungu mwenyewe amefungua madhabahu yake kwa ajili yenu. Amen. Jamani, tazama madhabahu, tazama tu madhabahu. Mungu mwenyewe ameyafungua, amewafungulia madhabahu. Tazama, mjue madhabahu yenu, mjue uzuri wa madhabahu haya, mjue kile ambacho kiko kwenye madhabahu haya. Baba yangu, nakushukuru Yesu, ni wewe madhabahu peke yako. Baba yangu, mimi sikujua haya, lakini mwenyewe umeshuka na umefungua madhabahu kwa watu wako. Hebu tazameni madhabahu na Mungu awafunulie tamanio la moyo wako, kila ambacho umekitamani. Tazama kama unakiona madhabahu sasa hivi. Sio mimi mwili. Mungu leo jina Masaya ameona ni vyema awaonyeshe vitu vyake vya madhabahu, awaonyeshe madhabahu yenu. Jamani, ameyafungua mwenyewe. Tazama madhabahu kidogo, utayaona yako wazi. Ni kwa ajili ya neema yake. Anatamani mjue mko wapi. Mungu anatamani mjue mko wapi, mumekanyaga wapi, mumejipatanisha nini. Haleluya. Yesu nakushukuru, Yesu nakushukuru. Anasongesha vitu vyake madhabahuni, angalau mbele za macho yenu muone. Mwambie Mungu akufunulie zaidi, uone kitu. Tamanio ya moyo wako iwe kila ambacho umekuwa ukisema madhabahu inipe, madhabahu natamani na madhabahu nainipa kupatie. Jamani, Mungu ameyafungua mwenyewe kwa mkono wake. Ninakuabudu Bwana, haleluya, ninakuabudu Bwana, amina, ninakuabudu Bwana, haleluya, ninakuabudu Bwana, amina. Ninakuabudu Yesu, haleluya, ninakuabudu Bwana, amina. Ninakuabudu Yesu, haleluya. Tazama madhabahu yako, tazama mtu wa Mungu ambaye umefika kwenye madhabahu. Tazama tu mbele. Bwana, haleluya, ninakuabudu Bwana, amina. Yesu, ninakuabudu Bwana, haleluya, ninakuabudu Bwana, amina. Yesu, Macho yenu na ifunguke tu katika jina la Yesu Kristo. Ijae mwanga, mtazame ambacho Yesu anatamani kuonyesha leo hii. Katika jina la Yesu Kristo, ondoa giza lote. Angalau chota madhabahu yako. Ona madhabahu yako Yesu.
Hallelujah.
Anakuabudu Bwana. Amina. Yesu ninakuabudu Bwana. Haleluya. Mungu amejawa na neema tu tele na huruma.
Amen.
Wewe Yesu ninakuabudu Bwana. Haleluya, ninakuabudu Bwana. Amina. Yesu ninakuabudu Bwana. Haleluya, ninakuabudu Bwana. Amina. Haleluya. Yesu ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Iko kati mbele za macho yetu. Amen. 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 Yesu anasema ni asante Kristo. Baba yangu Mungu mwenye nguvu tele na kushukuru na kuabudu hata Bwana Yesu zaidi ya yote tukuabudu na kuinamia Bwana Yesu, nanyenyekea kwa ajili ya matendo yako yale unayotenda chini mbele za macho yangu Mfalme, unatisha kwa matendo yako. Bwana Yesu anasema tukuka, jitwalie heshima zote na utukufu zikurudie tu. Baba yangu leo hii mwenyewe ukaona ni vyema wafunulie mfalme amani madhabahu yako mwenyewe kwa mkono wako, na hata sasa Bwana Yesu tiwe gusa, jitwalie heshima na utukufu, mtayaona na hata yule ambaye ameona, na kama mtazamisha usije ukatoka hapa, mwambie Yesu Kristo tamani kuyaona madhabahu. Hata sasa hivi amesongesha hata macho peni kwa ukaribu sana, muone madhabahu, muone hata mioyo yenu, muone uzuri wa madhabahu haya, muone vitu vya Mungu madhabahuni pake. Yesu mwenyewe ameamua kufungua, sijamwambia amen. Madhabahu haya ni yake. Yesu nakushukuru na kuinua zaidi tena, jitwalie heshima mwenyewe na utukufu. Yesu asante. Asante Bwana Yesu kwa haya, asante kwa ujeshi. Bwana Yesu sasa umeacha mambo yako wayaone hata leo hii kwa kauli kwa masaa haya tunapoanza ibada, madhabahu ya Mungu ameacha wazi kwa ajili ya tamani muone muone vitu vya madhabahu, vile vile muone utukufu wake, muone uzuri wake, wema wake, ufanisi wake, afya yake, watoto wake, vitu vyake vya madhabahu haya. Yesu nakushukuru tena na kuinua ibada hizi zako tena, Baba yangu nitumie kama chombo tumifu, nisiwe peke yangu, hata kwa sekunde, hata kwa nukta moja, uwe ndani yangu mwenyewe. Bwana Yesu, tumika, hubiria watu wako, wafundishe vile vile. Bwana Yesu, maliza ibada hizi waoji. Bwana Yesu, maliza ibada hizi mwenyewe ni zako kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu naomba nitakuamini. Amen.